Kikao cha 26 cha Baraza la Bajeti na Uchumi nchini IBEC kilitoa nafasi murwa kwa magavana kuibua masuala yanayotatiza kifedha katika serikali za kaunti, ikiwemo agizo la kuwazuia kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi.
Bursaries is also part of our agenda.
Akizungumza katika kikao hicho, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametaja baadhi ya hatua zilizopigwa na serikali katika kuboresha sekta ya elimu, huku akiwahakikishia magavana kuwa serikali inazingatia kuwahusisha katika sekta husika katika juhudi za kuiboresha hata zaidi.
I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments. Kenya's education reform is ongoing. We want to plead with you to partner with the national government to deliver the next phase of our transformation.
Magavana wameendelea kushinikiza kuongezwa kwa mgao unaotengewa serikali za kaunti. Naibu wa rais akidokeza kuwa serikali inajikakamua kutatua matatizo yanayoendelea kushuhudiwa kuhusu mgao huo wa kifedha, akiongeza kuwa serikali itaandaa kikao maalum kujadili kuhusu kuongezwa kwa mgao husika.
We had anticipated to build some consensus on the county government's additional allocations bill or law. We didn't manage because the parliamentary leadership has been on recess, and therefore we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene.
Naibu huyo wa rais amefurahia hatua zilizopigwa na serikali katika kuimarisha uchumi kupitia miradi mbalimbali, akidokeza kuwa sasa maisha ya mwananchi wa kawaida imeendelea kuimarika.
I am happy to note that generally the economic situation is getting stable. The indicators of macroeconomic stability are beginning to coalesce and stabilize, and that is good for the economy.
Kindiki pia ameshabikia hatua zilizopigwa katika kutatua masuala ya kifedha baina ya serikali kuu na zile za kaunti, ambapo amewahimiza magavana kuendeleza mazungumzo na serikali kuu ili kutatua matatizo yanayoibuka, akiongeza kuwa anatarajia kuwepo kwa mkutano utakaonuiwa kujadili kuhusu utendakazi wa bima ya afya kwa wote ya Taifa Care.
We are going to partner with county governments and also through the National Equipment Support Program. That program will give us the access to equipment, especially for lower level hospitals, level 2, 3, and 4, so that Taifa Care can function.
James Mwangi, Undugu TV.